Serikali imetenga shilingi milioni 950 kuwafidia waathiriwa wa mizozo kati ya wanyama pori na binadamu.
Na wizara hiyo imesema imepokea ripoti za visa kadhaa kuhusiana na mtafaruku wa wanyamapori kushambulia watu, kuvamia mashamba na hata kuua mifugo, hasa kipindi hiki cha janga la ukame.
Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Fatma Bugu anatupa mengi.
Hali ya kiangazi imechangia pakubwa wanyama kutoroka mbugani na kuingia katika makazi ya watu wakitafuta lishe na maji. Yamkini mamia ya wanyamapori sawia na mifugo wameangamia kutokana na ukame.
Mahindi, amekula migomba, amekula minazi, na ni ndovu ambaye anaonekana hawezi kuzuilika na waya.
First, we're doing the water tracking in our parks. We also are doing construction of boreholes because at this moment we realize that even if we do the water funds, of course there is no rain.
Ninang'oa hapa.
Katika kijiji hiki cha Mnarani, kaunti ya Kwale, taswira ya uharibifu katika mashamba ni bayana, huku taharuki ikitanda kutokana na ndovu wanaohangaisha wenyeji.
Maji tunayachukua mbali, tunaenda kuchota maji usiku. Ndovu ndiye huyu ambaye sasa amekuwa ni kero katika maeneo yetu. Tunaomba serikali ikaweze kutusaidia.
Wenyeji wanasema ndovu huyo anayetoka hifadhi ya wanyama ya Shimba Hills ameharibu mimea na kutatiza usalama.
Nataka serikali nitolee ndovu kabisa, watu alale. Hata mtoto wangu aliumia mguu akifukuza ndovu.
We have strategies to compensate, and currently we have 950 million that we are going to compensate to a number of claims that have come to us, but we are doing all the best so that we can also lobby for more funds so that we can clear all the claims that we have.
Aidha, visa hivyo vinatarajiwa kupungua baada ya kukamilika kwa uzio mbugani.
As we do the water tracking and as we do the purchase of the pasture to the animals, we are also fencing most of our spot areas. We're starting a new strategy where we are going to do what we're calling grass bulking. In times of drought like this, we have our own bank of grass that is somewhere.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.